Ehe, dada Fatuma, habari yako?
Nzuri.
Ehe, leo unatupikia nini?
Leo nawapikia chapati za kusukuma na maharage ya nazi.
Unaweza kupika chapati za kusukuma?
Hapana.
Hauwezi. Hauwezi.
Siwezi kabisa.
Umewahi kujaribu labda ukashindwa au ukizipika zinakuwaje au hujawahi at all kujaribu?
Sijawahi hata kupika.
Haya, wa kwanza huyu hapa. Ina maana kuwa hichi kipindi kinakuhusu sana kwa sababu tunategemea unapotoka hapa unapoenda kwa waajiri wako huko kwa mwajiri wako ukaweze kuandalia vitafunwa, na chapati ni moja kati ya kitafunwa very common kwa Tanzania. Kwa hiyo tunategemea unapotoka hapa usiende kumwambia mwajiri wako kwamba hujui kupika chapati. Yaani at the end of this session leo unatakiwa wewe unajua kupika hizi chapati, sawa?
Sawa.
Yote naweza.
Chapati za kusukuma nzuri unaweza?
Ya, naweza.
Nzuri, nzuri.
Ya, inategemea, ndio maana nimeomba kujifunza kwanza kuona, lakini naweza
Umeanza vizuri, naweza. Nilivyokuuliza kama ni nzuri umeleta mashaka. Kwa hiyo ninategemea na wewe pia ujifunze hapa, sawa?
kabisa.
Okay. Kwa hiyo chapati za kusukuma huwezi kabisa, ama ukizipika zinakuwaje? Labda utuambie.
Yaani nishawahi kuona tu mtu anavyozitengeneza, lakini mimi mwenyewe sifahamu kabisa kuzisukuma wala
Basi hichi kipindi cha leo jamani, kama mnavyoona ni cha muhimu sana, kwa sababu hapa dada Laduki anasema yeye amewahi kumuona tu mtu akiwa anatengeneza, lakini yeye hajawahi kabisa kutengeneza chapati za kusukuma before. Kwa hiyo ninategemea na wewe, yani katika hao ambao wenyewe hamjawahi kabisa kujifunza, naomba muwe makini katika kusikiliza hichi kipindi. Sawa?
Sawa.
Okay. Sogea hivi. Ehe, dada Maria, wewe kwenye chapati za kusukuma na maharage ya nazi vipi?
Naweza.
Unaweza vyote?
Ndio.
Ehe, chapati zako za kusukuma huwa zinakuwaje? Yaani watu walaji wanakupaga comment gani?
Wanasema ni nzuri.
Kweli?
Ndio.
Ehe, kwa hiyo leo utaongeza tu maarifa yako hapa, si ndio? Okay. Kabisa.
Kabisa, nishajaribu lakini natoa zile kaukau.
Kwa hiyo wewe kupika umejaribu, lakini ukizipika zinatoka kaukau. Umewahi kufikiri labda ni kwa nini unapika chapati zenye zinazotoka kaukau?
Sijafikiria, lakini wengine wanasema vile labda maandalizi nakosea.
Kwa hiyo leo kwenye maandalizi utakuwa vizuri, si ndio?
Ndio.
Okay, dada Betha, wewe kupika chapati za kusukuma na maharage ya nazi unafahamu vyote viwili vizuri?
Nafahamu. Ndio. Vizuri kabisa.
Hamna kinachokupa changamoto katika hivyo?
Hapana.
Okay. Kwa hiyo na wewe utaongeza tu maarifa kwa sababu mapishi ni mengi, naamini naye Fatuma na utaalamu wake. Leo tutakwenda kujifunza kwenye mapishi haya.
Ni kweli.
Haya. Okay, dada Boke, wewe kupika chapati za kusukuma nzuri na maharage ya nazi uko vizuri?
Niko vizuri sana na kwetu mimi ndio mtaalamu zaidi.
Huyu ameamua kabisa ajisifie kwamba yeye yuko vizuri, sio vizuri tu, yuko vizuri sana. Okay, naamini pia katika uzuri wako sana, huo uzuri sana unatakiwa usifiwe na mlaji. Na kwetu sisi kwa Wadada Center, chapati zako nzuri sana anatakiwa atoe comment mwajiri wako, sawa?
Ndio,
Kwa hiyo huo uzuri sana leo utaongeza na huu ubora mwingine hapa, alafu ukienda kujumlisha sasa, tunataka hiyo comment ya chapati zako ni nzuri tuzipate kutoka kwa mwajiri wako, unasikia?
ndio.
Okay, dada Boke, karibu kwenye kipindi. Dada Penina, chapati za kusukuma na maharage ya nazi?
Maharage ya nazi naweza, chapati za kusukuma huwa napikaga zinakuwaga ngumu.
Zinakuwaga ngumu. Kwa nini zinakuwa ngumu chapati zako za kusukuma, dada Penina?
Mi nahisi nakosea kwa maandalizi. Kwenye maandalizi.
Okay, mwingine huyu wa kwenye maandalizi jamani, tunavyoanza hapo mwanzoni mpaka mwisho. Lakini hapo kwenye eneo ambalo kabisa unajua una changamoto, hakikisha unalitilia msisitizo na mkazo. Ukiwa na swali unauliza dada Penina, sawa?
Ndiyo.
Nataka mwisho wa kipindi hiki ukienda kupika tena chapati zingine ziwe laini. Sawa?
Ndiyo.
Chapati za kusukuma na maharage ya nazi vipi?
Maharage ya nazi naweza, ila chapati za kusukuma kidogo siwezi vizuri.
Umewahi kuzipika before?
Ndio.
Zikawaje?
Zilikuwa sio nzuri.
Zilikuwa sio nzuri kwa zilikuwa?
Zilikuwa ngumu kupika, napika vizuri ila kuandaa ndo nashindwaga.
Okay, kwa hiyo bado tunaona shida yetu ipo kwenye kuandaa. Jamani, mpishi wetu anatusikia. Dada Fatuma unatusikia?
Na
Hapo kwenye uandaaji jamani, wadada wetu warembo hawa wanatakiwa wajue namna ya kuandaa chapati wakizipika ziwe laini.
weka kwenye maharage. Katika kuandaa nazi hii imeshakunwa tayari, lakini kuiweka kwenye blender ili kuiblend tena ni ili itoke nzito zaidi, nyingi na hivyo, yani itoke nyingi alafu iwe nzito.
Okay.
Kwa hapa tutaenda kublendi matui mawili. Nikisema matui si wote wanaelewa au kuna mtu anakuwa hajaelewa nikisema tui.
Tuambie matui mawili ndio unakuwa.
Yale maji ya nazi tunaenda kuchuja aina mbili. Ya kwanza ile nzito kabisa, ya pili ile inakuwa saizi ya kati, sio mepesi sana wala.
Wala hayawi mazito kama ya kwanza.
Okay.
Kwa hiyo tui la kwanza natakiwa liwekwe maji kidogo, sio kidogo blender kushindwa kuzungusha, ila natakiwa yawe kidogo ili nazi ije kuwa nzito. Kwa hapa tutaweka kwenye chujio baada ya kuwa tumeshazungusha kwenye blender, kwa sababu kuna nazi ambayo ilibakia ambayo tulikuwa hatujaichuja kabisa, tuliepuka kuweka nyingi ili blender isije ikashindwa kuzunguka.
Okay.
Iko tayari, kwa hiyo tunaichuja kwa mara nyingine. Kwa hiyo tunaweka pembeni pale. Tunaendelea sasa na hii nazi yetu ambayo ni utakapopata maji yako ya hayo maharage kiasi ulichokuwa nacho. Kwa mimi kwa maharage yangu ili tui la pili linanitosha. Simeliona linavyokuwa, sio zito wala sio jepesi sana.
Kitchen nini zile towels? Yote una hicho.
Haya, kwa hiyo hapa katika maharage yetu ya nazi leo, hivi ndio viungo vyetu tulivyokuwa navyo. Hii ni karoti ya kusaga, hivi ni vitunguu na hii ni karoti tumekata kwa mtindo wa tunasema box na kama pyramid. Kwa hiyo hivi ndio viungo ambavyo tutaenda kuungia maharage yetu. Pilipili kwa ajili ya harufu, hivyo vingine ni viungo. Haya maharage ni ya nazi. Nimesema kuna aina mbili za kupika. Kuna kupika moja kwa moja ambapo unachemsha tu, yani viungo vyako vyote unavichemshia na maharage na ile nazi yako. Lakini kuna aina ya pili ni hii ambayo unaweka mafuta. Sasa kwa sababu kichakula kishaambiwa ni cha nazi, kwa hata kama utaweka mafuta unatakiwa uweke kidogo sana.
Ah, okay, nimeelewa.
Kwa hiyo tutasubiri vitunguu vyetu viive.
Kwa hiyo mimi kama nikiongezea swali la nyongeza, ina maana kama ungevichemsha usingeweka mafuta hata kidogo
Nisingeweka mafuta hata kidogo, ningeacha vikachemka tu mpaka vikawa tayari. Kwa hiyo tunakuja kuweka karoti ambayo imesagwa, tunakoroga tena. Kwa hiyo karoti yetu hatutaiacha muda mrefu, tunakuja tunaweka maharage. Wakati tumeweka maharage yetu, tunaomba ile nazi yetu ya pili inatakiwa yalainike, yasiwe uji ila yalainike vizuri.
kwenye kuchemshwa.
Wakati unachemsha. Watu wengi wanafikiriaga kwamba kupika maharage ya nazi, nazi inayotakiwa kukorogwa ni ile ya kwanza, yaani wanamaanisha kwamba tui la kwanza ndio linatakiwa liwe linakorogwa ili lisikatike. Hapana, hata tui la pili ukilikoroga vizuri na ukaja ukakoroga na la kwanza vizuri, maharage yako yatakuwa mazito zaidi, tofauti na vile ukiacha la pili likatike afu unategea utakuja kukoroga ile la kwanza. Hapana, kwa hiyo unatakiwa kukoroga yote mawili. Kwa hiyo mwingine hapa aje akoroge kama hivi ninavyokoroga. Nasubiri chumvi ichanganyike kidogo ili tuonje. Stop it. Koroga tu juu juu taratibu, ukifanya hivyo atazidi kubondeka. Yaani fanya tu kama unapoza hivi. Hivi tu, hivi, hivi. Koroga mpaka chini sana itakuwa inabondeka. Kwa hiyo unapoza toka juu juu hivi. Haya, kwa hiyo nazi yetu ya pili ambayo tuliweka kama tunavyoiona imesha changanyika na maharage yetu kwamba vimechemka vizuri. Tunaona inavyoonekana. Kwa hiyo tunakuja kuweka hii karoti yetu na pilipili. Pilipili niliwaambia kwa ajili ya harufu, lakini hii karoti pia haitatakiwa kuiva sana. Hiki chakula maharage ni protini, lakini karoti ni vitamins. Kwa hiyo tunaacha hii karoti yetu hii inatakiwa kuwa kidogo ina ugumu ugumu ili tupate ile vitamin. Kwa hapa tunaomba nazi yetu sasa ile ya kwanza. Kwa hapa bila kuchelewesha tunakuja kuweka tui letu la kwanza ambalo ndo watu wengi sana huwa wanapenda kulipoza wakiamini kwamba hili ndo linafanya maharage yawe mazito, lakini hapana. Hata la pili usipoweka maji mengi, ukiliweka jikoni ukilikoroga, maharage yako yatatoka mazito zaidi na yatakuwa matamu. Kwa hapa ikichanganyika kidogo, tunaonja chumvi yetu kwa ujumla, sababu hata ukionja pale mara ya kwanza kama inakuwa tumekuja tumeongeza tena tui la pili, ina maana chumvi inakuwa labda inaweza ikawa imepungua. Kwa hiyo tunasubiri hapa kidogo, tunakuja tunaonja. Toa. Kwa hiyo natakiwa kupoza hii ni nazi isikatike. Hii ndo maana sasa ya nazi. Yaani hapa ukiachia it means itatoka nyepesi. Kwa hiyo unatakiwa uache pale ambapo itakuwa imeonyesha sasa imechemka. Kwa hapa natakiwa endelee kupoza au kukoroga, ndio mnaita hiyo. Chichi naye si toe tayari. Chichi toa jamani, ndio tupunguze moto. Aya jamani, maharage yetu yapo tayari. Nazi yetu ya pili imeshashikana vizuri na maharage. Kwa hiyo naomba watu msogee karibu muonje chumvi. Muonje chumvi yetu, mseme ina testije, ili kama tunatoa tunatoa. Na mwingine ndo kamera usoni mochachu. Tuambie unasikia ladha gani labda kwenye maharage yetu.
Maharage yetu yana ladha nzuri na chumvi ni size.
Ah, imekolea vizuri.
Ndiyo.
Okay, yeye ametupatia I mean comment yetu ya chumvi. Kwa hiyo dada mpishi, ndio tumemalizana na mara.
Upande wetu wa maharage yako tayari. Hapa tunaweka tu mahali yapoe, hatuyafuniki kwa sababu nazi yetu inaweza ikakatika.
Haya, nampa huyu hapa Mike asema amejifunza nini? Amejifunza nini yeye kwenye haya maharage, mapishi yetu ya maharage ya siku ya leo? Ni kitu gani kipi ambacho amekipata kutoka kwenye mapishi haya ya maharage?
Naomba ya kuepulia kitambaa, kitambaa,
Kitu nilichokipata kipya hapa mimi ni ile karoti ya kwanza kusagwa ile.
kitambaa.
Sikujua kama inaweza ikaanza ile afu ya boksi ikafata.
Sogeni hapa sogeza hivi.
Nilikuwa najua vyote vinaenda kwa pamoja.
Ah, okay. Yeye ametuambia kwamba amejifunza kwamba ile karoti ya viboksi inawekwa mwishoni, na tayari dada alishatutolea mpishi wetu wa siku ya leo alishatupa sababu ya kuziweka zile karoti mwishoni. Nani ambaye anaweza kukumbuka sababu eh? Huyu hapa atuambie. Alisema sababu gani? Kwa nini tunaweka karoti zile za box mwishoni kabisa zisiive sana?
Sogeni mbele.
Sababu ni kana kwamba zina vitamin.
Jibu zuri jamani, mmesikia? Sababu ni kwamba alisema mpishi kwamba zile zina vitamins na ili vile vitamins visipotee ama visipungue uwezo wake, ndio zinatakiwa ziwe angalau zisiive sana. Haya, nadhani tumekamilisha mapishi yetu ya maharage.